Ya Wydad.
Fainali kati ya Simba na Wydad, na hawa ni mashabiki wa Simba, na tunaona picha ya Moses Phiri pale.
Wa mpira na ni mashabiki wa Simba kindakindaki, lakini umeona hapa amebeba picha ya Moses Phiri, tuko pia na Mwarabu mweusi, lakini pia na shabiki ambaye amebeba bango la Moses Phiri. Mambo vipi?
Bana poa, ni aje kaka?
Inakuwaje boss?
Shwari shwari shwari.
Moses Phiri.
Aisee, huyu jamaa nimekuja naye leo kama motivation kwa wanasimba na viongozi pia. Kama watapata ujumbe huu, tunaomba watupe sababu kuu za huyu jamaa kukalishwa benchi.
Yaani wewe kilio chako ni kwamba Moses Phiri anakalishwa benchi, na ni kwa nini anakalishwa benchi?
Kwa sababu ukiangalia uhalisia, huyu jamaa ni bonge la mchezaji, ni top scorer wa Simba, ni mchezaji aliyetuletea furaha wana Simba. Kwa nini anawekwa benchi? Huyu kocha Robertinho, kwa nini hawamwambii ukweli? Mfumo anaocheza Robertinho ni mfumo mgumu. Umeelewa? Robertinho ameleta mfumo wa kucheza na viungo wawili wa kati. Umeelewa? Saido na Chama. Wale jamaa ukikutana na mabeki wanaokabia kati kupata ushindi ni kazi. Umeelewa? Kile kikosi alichomfunga Yanga hawezi kumfunga Wydad.
Jamaa uko wapi? Wewe uko wapi kwani?
Umeelewa vizuri? Ukiangalia
Hayo ndio maoni yako ama ndio mawazo yako ambayo unahisi kwamba kikosi ambacho kimepangwa bila Phiri ni ngumu kupata ushindi mbele ya Wydad
yani kwa hivi unapokutana na beki zenye kujitambua kama Wydad, unapokutana na viungo
kama Wydad?
Wapi?
wa Wydad ni ngumu sana Saido na Chama kucheza na sehemu moja.
Njoo kwenye geti namba B huku.
Umeelewa? Inabidi kocha abadilishe mfumo ili mechi ya leo tuweze kupata ushindi.
Niko namba B, namba B.
Kama tutafungwa tutakuwa tumefungishwa na mfumo wa kocha. Ila Simba tuna wachezaji wa kuwafunga Wydad.
Wewe uko wapi kwani?
Naamini Simba tuna wachezaji wa kuwafunga Wydad. Kocha wa Simba inabidi aamini katika soka la vijana. Afrika na dunia sasa hivi vijana ndo wanaofanya vizuri. Unanielewa vizuri? Leo hii ukiangalia Sakho anakaa benchi. Haya. Nani huyu Banda anakaa benchi, Phiri anakaa benchi. Watuambia Phiri ametoka majeruhi, lakini tangu amepata majeruhi asharecover, ni muda umepita. Unaelewa vizuri? Ni mchezaji ambaye kila mechi alikuwa anatuofa. Mimi nalia na Phiri, kwa nini achezeshi?
Mwarabu mweusi vipi? Jamaa yako pembeni hapa wa Simba kigezo ama kikwazo kikubwa sana kupata ushindi mbele ya Wydad. Wewe unasemaje?
Upande nitamuunga mkono. Najua Phiri ametoka kuna majeruhi. Kama ametoka kuna majeruhi, coach yeye ndo anajua, akamwangalia, atakuwa bado akamuona bado hayuko sawa. Kwa hiyo kuna upande watalaumu, lakini kuna upande takiwa tuangalie jinsi ya kocha kile kikosi chake anavyopanga.
Muhammad Nusa. Muhammad Musa.
Kwa hiyo unahisi kwamba kocha bado hajawaelewa wachezaji jinsi ya kuwapanga ama hajawajua kiundani zaidi?
Yes. Ametoka kwenye majeruhi, bado amemwangalia labda kama mechi mbili hajampa ile ofa yake anachotaka yeye coach, bado hajaiona.
Tukiachana na mchezaji Moses Phiri, labda kuna wachezaji wengine ambao kocha anafanya makosa kuwaweka benchi.
Kama nani?
Kwa wewe tukikuuliza sasa, umeona kikosi kiko sawa ama kikosi bado kocha hajakielewa?
Kama ukiangalia kama mtu wa kunyunyiza Sakho anacheza, ujue yule kocha ni ana akili sana, huwezi kujua.
Banda anacheza.
Anaangalia mechi jinsi mechi za anaangalia jinsi mechi inavyoenda, anajua hii mechi Phiri anaweza akaanza au asianze, au Sakho hii mechi anatakiwa aanze, yeye ndo anajua zile mechi.
Jamaa unasema kwamba anakaa muda mrefu sana Phiri, ama ni baadhi ya timu
Yaani iko hivi ndugu yangu, Phiri kwa kifupi, kwanza amekuja huyu kocha, Phiri ana nafasi. Umeelewa vizuri? Na hii inasababishwa na
ambayo nafasi yake inachukuliwa na nani?
mfumo. Kocha amebadilisha mfumo. Kocha yani kocha haamini katika mawinga.
Yaani baada ya Phiri anakuwa nani? Saido.
Umeelewa? Kocha anachezesha yani mpira ucheze kati, na ukiangalia Wydad wana viungo wazuri. Umeelewa? Inabidi apatikane mtu mwenye uwezo wa kupiga chenga, mwenye uwezo wa kufunga. Na mtu mwenye uwezo wa kukopa vitu viwili kwa wakati mmoja ni Phiri na Sakho. Ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kufunga. Tofauti na Saido na Kibu Denis.
Halo?
Umeelewa vizuri? Kibu Denis ukiangalia historia ya mpira wake, yaani ni mchezaji ambaye tulikuwa Tanzania tumkubali. Umeelewa? Hatumaanishi ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini huwezi kuniambia Kibu Denis ni bora kuliko Phiri. Mimi nakataa hiyo kitu. Sasa inakuwaje Kibu Denis anaanza, Phiri anakaa benchi? Majeraha aliyopata ni muda. Kwani Kibu Denis hajapata majeraha? Kapata majeraha kwenye mechi ya Raja. Kalitoka, lakini mbona leo yuko uwanjani? Mchezaji ili awe fiti zaidi inabidi awe anapata muda wa kupata mechi. Leo hii Banda amekuwa kibonge, lakini amekuwa bonge kwa sababu gani? Achezeshi.
Dada yuko wapi?
Umeelewa? Kocha haamini katika mawinga.
Kile kikosi alichokipanga na huyu rangi ya nyoka, kile bonge la kikosi. Unajua, unamwona kama huyu dogo Al Salm, yule bonge la kipa. Nilikuwa nazungumza toka zamani na leo nitarudia tena, yule bonge la kipa.
Kwa mfumo gani?
Kwa huu mfumo kama tuliocheza juzi, kwanza anajua kucheza na mabeki, tunaitaka muda mrefu. Ile mechi muda tulikuwa tunaitaka, muda ushafika.
Yaani kwa nini mlikuwa mnaitaka?
Tulikuwa tunaitaka huyu tumuonyeshe, wanasema mkubwa tunamtaka, yani tulikuwa tunaitaka udi na uvumba. Hii mechi
Sio mlikuwa mnahofia kupangwa na Casablanca
na vibonde wanafurahia. Sisi tulikuwa tunataka tupangiwe na mkubwa tumuone. Kilio chetu Mungu kakisikia, katuletea ndio huyu bingwa. Aje tutamkaribisha, na leo hii kuna watu watakuwa hawaamini. Leo tunamchapa goli 4 kuendelea.
Bwana, kwa kumalizia mzee wa pili, labda kwa upande wa Wydad, labda huoni kwamba kuanzia nyumbani kwa Simba ni mtihani kwao?
Mtihani mkubwa kaka. Wydad katika uwanja wao wa nyumbani wana historia ya kushinda goli nyingi. Yaani ukitegemea kwamba kufunga goli 2 3, yule jamaa kwake anaweza hata kupiga goli 10, goli 7 ni kawaida. Nilikuwa naangalia hapa kikosi, naona kwenye kikosi cha Yanga amebadilika Sadio Kanouté.
Uko wapi? Njoo namba D hapa.
Toka Erasto Nyoni kaingia Sadio Kanouté. Kikosi ni kile kile. Unajua kikosi cha Yanga ukimpangia Wydad ni sawa sawa na mfupa na kibogoyo.
Njoo namba D, njoo namba D.
Unajua iko hivi, Yanga quality ya Yanga usikilinganisha na quality ya Wydad. Ilipaswa kocha afanye mabadiliko makubwa kwenye kikosi. Umeelewa? Tumecheza na Yanga, tumemfunga goli 2. Alafu kikosi hicho hicho unaenda kumpangia Wydad. Hivi uko serious? Bora hata Yanga tungempiga goli 7. Tungesema kwamba kile kikosi ni bora. Tumemfunga Yanga goli 7, tumemfunga Yanga goli 2. Umeelewa? Kwenye upande wa golikipa mimi sina shida. Onyango, Onyango, Onyango brother, Onyango.
Bwana, basi mimi nawatakia kila la heri kuelekea mchezo wenu wa
Onyango.
Nilikuwa napata taabu.
Simba hapo baadaye. Au kuna kuongezea?
Kwa maana hiyo una mashaka na mechi ya leo baada ya kukosekana kwa Moses Phiri?
Moses Phiri yuko sabu, lakini yule jamaa alipaswa apewe dakika 90 aanze. Ushanielewa? Joash Onyango mechi ya Raja ametuchoma home and away. Alafu mechi ya leo kocha unaenda unamwanzisha. Yule ni mzee. Wanapokuja swala la vijana, Onyango angalia mipira ya kasi yoyote anatoa boko. Kwa sababu gani? Mipira ya ndani hawezi, umri umeenda. Nafsi inataka, mwili unakataa. Yule ni mzee mwanangu.
Bwana basi
Unajua nikwambie kitu,
tumalizie kwa haraka.
wale Waarabu wale wanajua tusipingane nao. Ndugu yangu anasema kuhusu Onyango, anamlaumu Onyango mpaka sasa hivi kwetu alishacheza msimu.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, ni shabiki wa Simba, unatokea tawi gani kaka?
Mimi tawi la Taliani.
Tawi la Taliani Chanika.
Taliani Chanika mwanzo mwisho.
Leo mnatarajia kumpiga ngapi Mwarabu?
Goli tatu tu zinatosha.
Lakini kuna mashabiki wa Simba wana kilio kuhusiana na Moses Phiri kuanza, kwamba wana wasiwasi mtafungwa nyingi sana. Wewe unapenda kuwaambia nini?
Hamna, unajua kocha ndo anajua kwa mazoezi amefanya vipi, ameperform vipi. Unaona kwa kwanza kwa Moses Phiri sio mbaya. Unaona labda ata prove, atatuonyesha kitu cha maana zaidi. Umeona? Sababu kocha hawezi kurupuka tu kumpanga mtu ambaye anamuona sio. Kwa hiyo mpaka amempanga, ina maana kwamba tayari kashamuonyesha kwamba nini anachokifanya.
Kwa leo mnataraji kumlaza kwa ngapi?
Goli tatu, tatu.
Tatu.
Tatu bila.
Hamuoni kwamba mkichelewa kumkunguta goli nyingi hapa kule kwao atawagaragaza? Manake inaonekana kwao yuko fiti, mkifika kule magoli yatakuwa mengi.
Sawa, yuko vizuri, lakini sisi tukipiga goli tatu ina maana kwamba kule sisi tunafanya kipindi cha kwanza tunacheza ili tusiruhusu magoli mengi, kipindi cha pili tunazuia, biashara imeisha.
Na watani zenu wa jadi unawaambia nini? Manake nao wanawaombea dua baya kwamba leo mfungwe sana kwa sababu Jumapili mliwafunga. Unawaambia nini?
Mimi nawaombea tu heri washinde, kama watajilegeza wakifungwa sawa. Umeona bana, ila mimi nawaombea washinde, wakijilegeza sawa.